Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi, na siku ya leo nataka nikupe elimu ya namna gani wachawi wanaweza wakakuchukia na wakakuandama katika maisha yako. Ni kwa nini na ni kitu gani kinachosababisha mpaka kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa na wachawi, wanaandamwa na mpaka wenyewe pia wanashangaa katika maisha yao, kwa nini sisi tunaandamwa na wachawi? Ni kwa nini wachawi kila siku wananiroga mimi? Sasa leo nataka nikupe elimu ili upate kufahamu. Kwanza ieleweke, miaka ya nyuma, kipindi cha wazazi wetu wanaishi kufuatana na mambo ya asili, kila familia, kila koo zilikuwa zinafuata mambo ya jadi. Kila ukoo ulikuwa unaishi kijadi. Watu wengi walikuwa hawaishi kwa kufuata mila na taratibu za kidini, walikuwa wanaishi na kufuata mila na taratibu za jadi za asili yao. Kila ukoo ulikuwa una njia sahihi za kuweza kuwafanyia watoto wao ili wasiweze kusumbuliwa na wachawi, ili wasiweze kusumbuliwa na majini, kwa sababu wazee wetu wa zamani walikuwa wanajua kabisa kwamba katika dunia wanayoishi kuna viumbe vingine ambavyo navyo vinaishi ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, lakini viumbe hivyo vipo vyenye madhara ambavyo vinaweza kuzuru vizazi vyao. Kwa hivyo ilikuwa mtoto anapozaliwa tu kuna mila anazokuwa anafanyiwa. Wengine huwa walikuwa wanafundia pombe wakiwatemea watoto wale kwa kuwatambikia ile siku ambao wanawapatia watoto hao majina, ishara ya kuweza kuwakaribisha kwenye dunia. Wengine walikuwa wanafundia togwa. Kama unalijua togwa ni ugali ambao baada ya kumaliza kupika watu wanaweka maji kwenye kile chombo kilichopikia ugali, kikilala kinaitwa togwa. Wengine walikuwa wanafundia lile togwa, wanamtemea yule mtoto kwa kumpulizia na mdomo, wakimfanyia mambo ya kimila na kijadi kulingana na ukoo ili kumpa mtoto huyo jina. Lengo la kufanyika vile ilikuwa wanamkinga dhidi ya hasadi na uadui wote ambao mtoto yule aweze kuwa na baraka katika dunia na mikosi balaa yote isiweze kumwandama katika dunia. Lakini kwa kadri maisha yalivyokwenda mbele, watu wameacha vitu hivyo kuvifanya. Watu wameacha kufanya vitu vya kijadi. Na hii ina madhara gani? Hii ina madhara kutokana na kwamba vizazi na vizazi huko nyuma vilikuwa vinafanya, alafu wewe ambaye ni mzawa katika ukoo huo umeacha kuvifanya vile vitu. Hapo sasa moja kwa moja inakuwa unaandamwa na wachawi. Kwa nini wachawi wanakuandama? Ni kwa sababu kuna baadhi ya mila na desturi za kiupande wa kwenu unakuwa umeziacha. Kwa hiyo vile viumbe ambavyo wewe hauna uwezo wa kuviona kwa macho yako vinakuwa sasa vinakuandama, vinakuandama, vinakufuata kulingana, unakuwa hauna ulinzi wa kukukinga, hauna ulinzi wa kuweza kulindwa. Sasa aweza unaweza wengine sasa bahati mbaya sana wengine wanakuwa kwa waganga hawaendi, na kule kwenye imani za kidini nako hawaendi, wanakuwa wako vuguvugu. Kwa hiyo hawa watu wa hivi wanapata mitihani mikubwa sana, kwa sababu mimi Dr. Mandoto nakuhakikishia ya kwamba endapo kama utakuwa hujafanyiwa vitu vya kijadi, maana yake ni lazima itatakiwa kuwa ni mteja kwenye mambo ya dini ili kuweza kukingwa na hayo matatizo yasiweze kukukuta. Kama haujafanyiwa vitu vya kijadi, ni lazima utakuwa ni mteja wa kwenda kwa waganga ili kuweza kupewa kinga na kuweza kulindwa. Kwa mimi Dr. Mandoto siku ya leo nipo kwenye kukuelekeza kitu ambacho utakachotakiwa kukifanya ili kuweza kuondokana na uteja wa kwenda kwa mtu mara niombee, mara niwekee mikono nipate baraka, mara kwenda kwa mganga niwekee kinga, mara mganga atakuzindika leo, utakaa miaka miwili mitatu, utakwenda kwa mganga huu tena niwekee kinga, bado tena wachawi wanakuroga. Sasa nataka nikuelekeze vitu vya kijadi vya kiasili ambavyo una uwezo wa kuvifanya wewe mwenyewe ukajipatia kinga na ulinzi wa kudumu, ili usiwe mtu wa kwenda kwa manabii kuombewa ombewa, wala kwenda kwa waganga kuaguliwa aguliwa mara kwa mara, kwa sababu naelewa wazi kabisa watu wengi wanahangaika kutafuta miujiza, kutafuta uponyaji wa mambo yanayowasumbua, lakini wasichokijua ni kwamba uponyaji wameuacha katika asili na jadi zao walizokuwa nazo. Kwa sababu ieleweke, mimi Dr. Mandoto utakapokuja kwangu mimi kama mganga, ina maana nitakachokufanyia mimi ni kukuagua kupitia uganga niliokuwa nao. Lakini hapo sio mada yangu ya siku ya leo. Siku ya leo nataka nikuelekeze vitu vya kijadi, vya kimila, vya upande wa kwenu ambavyo ukivifanya vitu hivyo vinakwenda kukuondolea matatizo na kuandamwa na wachawi. Kwa sababu kama hujafanyiwa vitu vya kimila, uwe na uhakika wachawi watakuandama. Uwe na uhakika majini mabaya yatakuwa yanakuandama. Uwe na uhakika utakuwa unakumba mikosi ya aina mbalimbali ambayo inayotupwa nje ya panda. Uwe unakumba mikosi mbalimbali ambayo inayoachwa makaburini. Unaikumba mikosi hiyo, unakumba nuksi hizo, kwa sababu wewe toka uzawe katika maisha yako Umekuta baba yako ameacha mambo ya jadi na asili za kwenu, na ukazawa sasa unatembea kama kondoo asio na mchungi. Ukitembea kama kondoo asiwe na mchungi, uwe na uhakika matatizo, mikosi, mabalaa yatakuwa yanakuandama. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nifuatilie kwa umakini ili uweze kupata faida, na nataka nikufunze kwa sababu mimi naelewa tambiko na jadi za asili ya makabila mbalimbali ambayo yapo katika hii dunia. Na ninaelewa kwa sababu gani? Ninaelewa kwa sababu mimi ni mwanagenzi, ni mtu ambaye niliyokuwa nimekaa chini ya wazee wakanifunza, wakanilea kiuganga na jadi mpaka nikaweza kuelewa hiki ninachokwambia. Nikaingia ndani nikaopata majini na mizimu, nikalisishwa majini, nikalisishwa mizimu, ikanipa kalama na elimu ya kuweza kutambua. Kwanza ieleweke, sisi katika uzao, katika koo tunatofautiana jadi na mila kulingana na kabila. Kama wewe ni Mbena, kama wewe ni Mhiyao, kama wewe ni Mgindo, kama ni Mdengereko, kama ni Mzigua, kama ni Mmatumbi, uwe ni mtu wa bara, mtu wa pwani, uwe ni mtu wa jangwani, uwe ni mtu wa milimani, uelewe kwamba kuna jadi za asili ya kwenu zinazopaswa ufanyie watoto wako ili watoto wako waweze kuwa salama, watembee salama katika dunia hii yenye viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Na mara nyingi sana watoto wasiofanyiwa vitu hivi wanakosa kutumia hata vipaji vyao vilivyo ndani yao, kwa sababu vitu vya kimila na jadi walivyokuwa wanafanyiwa watoto miaka ya zamani na wazee wetu vilikuwa vinawalea, vinawakinga, vinawapa utambuzi wa kujielewa, kutumia viumbe visivyoonekana, kutumia vipaji ambavyo hawana uwezo wa kuviona kwa macho, viko ndani yao, vikaweza kuibuliwa kutokana na kwamba wamefanyiwa vitu vya kimila na kijadi. Lakini kama wewe haujafanyiwa vitu vya kimila, haujafanyiwa vitu vya kijadi, ieleweke kwamba utapambana na mikosi, utapambana na dhuluma za wachawi, utaandamwa. Ndio maana hata siku ya leo watu wengi wamechukuliwa msukule. Wanachukuliwa msukule kwa ajili gani? Kwa sababu hawana vitu vya kuwa protect, hawana vitu vya kuwalinda. Na ninaposema vitu vya kuwalinda, siamaanishi hilizi uliopewa na mganga wako, siamaanishi makombe ulioandikiwa na sharifu wako, siamaanishi kitu ulichopewa na mtu wako wa miujiza, siamaanishi kitu ulichopewa na kiongozi wako wa dini. Hapana, naamaanisha vitu ulivyofanyiwa vya mila ya kwenu ambavyo vitaweza kukupa wewe karama ya kuweza kujitambua, ambavyo karama hiyo itakupa wewe karama ya kupata mali, kuweza kukupata ulinzi, kuweza kujitambua na kutumia vipaji vilivyo ndani yako. Lakini kama haujafanyiwa, mimi Dr. Mandoto ukinitajia kabila lako naweza kukwambia kitu cha kufanya ili kuifanyia jamii yako, kuwafanyia watoto wako ili wasiweze kuandamwa na kusumbuliwa na wachawi. Maana usipofanya hivyo, familia yako itapata matatizo makubwa na kila siku mtahangaika kwa watu kwenda kuwaomba msaada. Ondokana na zana ya kwenda kuombewa mara kwa mara. Ondokana na zana ya kwenda kwa waganga mara kwa mara. Ondokana na zana hizo, kwa sababu unatakiwa ufanye vitu vya kimila na kijadi vya asili ya kabila la kwenu. Sizungumzi vitu vya kiuganga, sizungumzi vitu vya kisharifu, sizungumzi vitu vya kidini, nazungumza vitu vya mila na jadi ambavyo ndio vina asili ya kwako wewe, ambavyo ndio viko ndani ya DNA yako. Ieleweke, DNA iliyokopo ndani ya binadamu ndio inayoweza kumfanya mwanadamu ajitambue yeye aliyopo ndani. Sasa DNA hiyo ukiipoteza kwa kutokufanyiwa vitu vya kimila na kijadi, unafeli kutumia vitu ambavyo viko ndani yako. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupitisha na kukuelewesha kabisa kwa kuweza kukutambua ni kwa nini wachawi wanakuandama, na nikasema wachawi wanakuandama kwa sababu kuna vitu vya kimila vya asili ya kwenu haujaweza kufanyiwa, na nikasema namna ya kufanyiwa vitu hivyo, usihangaike, sio mpaka urudi kijijini kwenu. Usihangaike, sio mpaka uende kwa wazee vijijini kwenu. Ukinifanyia mawasiliano mimi Dr. Mandoto, huko huko uliko, ukinitajia kabila lako, nitaweza kukuambia vitu vya kuweza kuvifanya ili kuweza kuondokana na hali hiyo, na wewe uweze kupata kinga ya kudumu ya kuondokana kusumbuliwa na wachawi na kuandamwa na watu wabaya na kuweza kutumia karama na miujiza ulionayo ili kuweza kupata mafanikio. Nifanyie mawasiliano kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie namba yangu hiyo, nikueleze, unikusaidie kukufundisha na kukuelekeza namna ya kuendana katika dunia ili kuweza kupata mafanikio kwa kutumia vitu vya karama na kutumia mababu ya mizimu ya asili ya kwenu. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto ili kuweza kusaidika na kupewa elimu kadri unavyokuwa unahitaji. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.